Wa kwanza kufahamu usalama wa mtoto shuleni. David, nikukaribishe sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana. Pengine kwa kuanza tu mjadala wetu, nani anapaswa kujua usalama wa mtoto shuleni? Lakini kabla hatujafika hapo, nafasi yako kwa mtoto wako shuleni ni ipi?
Asante sana. Mimi kama mzazi, nafasi yangu kwa mwanangu ni kuhakikisha ninamlea vizuri kwanza kama mzazi, lakini pili, ninapompeleka shuleni basi nihakikishe nafuatilia kujua mahali anapoishi pale bwenini, shule anayosoma ikoje, mazingira ya mle bwenini yakoje, na kama kuna miundombinu ya umeme, je, kuna usalama kiasi gani kwa hao wanafunzi wanaoishi humo ikiwepo pamoja na mwanangu.
Kwa nini yote hayo yafuatilia wakati kuna walimu na serikali kwa ujumla huko mashuleni?
Swala la usalama si tu mashuleni, sehemu yoyote ile, ni swala ambalo linahitaji tunaita utatu mtakatifu. Maana yake ni kwamba jamii ni lazima ihusike, zile taasisi lazima zihusike na serikali pia. Kwa maana hiyo, figa mojawapo kati ya hayo matatu likilegea, basi hakutakuwa na usalama ule tunaohitaji. Ili usalama uweze kuwepo ndani ya shule au katika mazingira ya shule, ni lazima vitu vitatu nilivyovitaja vishirikiane kwa pamoja. Mzazi ukilegea, yule mmiliki wa shule anaweza asitimize majukumu yake. Serikali ikilegea, mmiliki wa shule anaweza asitimize majukumu yake. Kwa maana hiyo, ushirikiano unahitajika katika sehemu zote hizo tatu.
Kwani usalama kwa mtoto kama mzazi unaupima kwa yapi?
Usalama kwa mtoto unaweza ukapimwa katika namna tofauti. Moja, ni unapompeleka mtoto shuleni unategemea huyo mtoto atakaporudi nyumbani au uone maendeleo mazuri. Sasa unapokuwa mtoto anakuja anatoka shuleni, maendeleo yake si mazuri sana, ni lazima ujihoji. Je, kule aliko ni salama kiasi gani kwa mtoto huyu kukaa? Unaweza kukuta kuna matatizo makubwa sana kule anakokaa, lakini wewe umekaa, ukikaa ukaridhika, it's obvious hautaona maendeleo mazuri. Kwa hiyo kiashiria kimojawapo cha mtoto mahali alipo si salama, basi inaweza kuwa ni maendeleo yake binafsi.
Turudi kwenye swali letu la msingi, nani anapaswa kufahamu usalama wa mtoto shuleni?
Mzazi ndio mtu wa kwanza kufahamu, kutakiwa kujua usalama wa mtoto wake akiwa shuleni. Mzazi maana yake ni kwamba yule ni mtoto wangu, ni mwanangu, pamoja na kwamba nimetoa ada nimempeleka shuleni, lakini napaswa kufuatilia, je, ile ada niliyoitoa inafanya kazi stahiki kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mwanangu? Lakini pili, serikali pia inatakiwa kuhakikisha inaweka watu wake ile miundombinu au yale mazingira, kwa sababu watoto pamoja na kwamba ni mwanangu, lakini ni mali ya taifa. Kwa maana hiyo, mtoto ndio kiongozi wa kesho. Kama serikali ikimwacha, basi hatutapata viongozi bora.
Hapa nimetaja tu baadhi ya mikoa ambayo shule zake zimeungua.
Naam.
Nyinyi kama wazazi hili mnalipima vipi?
Tunaweza tukasema kwa mikoa ambayo shule zimeungua, kwanza kuna sababu nyingi ambazo nadhani zinaweza zikawa zimesababisha shule hizo kuungua. Mara nyingi miundombinu chakavu inaweza ikawa ni sababu, lakini mbili, kuna watu wanaweza kawa na migogoro ya ardhi, kwamba shule ilipojengwa kulikuwa na mgogoro wa ardhi. Sasa yule waliyekuwa wamehitilafiana akaamua tu kwa akili yake labda ambayo si tunaweza tukaita si akili sahihi, akaenda akaunguza. Lakini kuna matatizo ya malezi kwa watoto. Kama mzazi hujamlea mwanako vizuri, ni lazima atakapokuwa ndani ya jamii fulani ambayo hajabanwa sana, anaweza akasababisha matatizo.